Ukiuangalia kwenye numbers bila kuona matokeo, unaweza kusema Yanga alishinda mechi kuanzia possession unaongelea asilimia 81 kwa 19. Unaweza kuona jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanaumiliki mpira kwa kiasi kikubwa, na hiyo imekuja kwa sababu Tabora waliamua wao kuishi kwenye matukio muhimu, kuishi kwenye matukio muhimu. Na ukiangalia Yanga pia nafasi nyingi wamezitengeneza nyingi tu, ambazo kama matumizi yake ni kwa mazuri, kama tungeongea 3-3, tungeongea 4-3, au labda mchezo ungeanza kwa Yanga kuongoza. Dakika ya 7 tu Musonda yeye na kipa anaupaisha ule mpira unaenda nje, yeye na kipa, ni kitendo cha kuwa na utulivu tu. Lakini dakika 17 Max katengeneza nafasi kwa Pacome, lakini Musonda pia kutoka kwa Max na dakika 44 penati, nafasi kubwa hiyo ya kuweza kuandika goli kukosekana. Lakini pia heda ya Mzize dakika 70, kuna kosa pia Kibabage, watu wangekuwa na utulivu, sema Masalanga naye alifanya kazi yake, lakini bado watu mashambulizi juu ya mashambulizi. Dube dakika 82 nafasi kutoka kwa Mzize, Dube anashindwa kuimaliza. Lakini pia tena Maxi kutoka kwa Baleke anashindwa kuitumia. Mzize anafunga goli dakika 94. Dube tena dakika 98 yeye na kipa anashindwa kuitumia nafasi. Na kwa Dube hapa watu wanajaribu kubadilisha mjadala kwamba Dube amekuwa akilinki timu vizuri, anafanya mikimbio mizuri na nini na nini na nini. Lakini kuna muda utafika kwa nafasi ambazo Dube anazikosa msimu huu, anazipoteza, huu utetezi wake utakosa mashiko, kwamba anafanya mikimbio mizuri. Musonda pia anafanya mikimbio mizuri, anailinki timu. Yanga sio tatizo lake kulinki timu. Tokea msimu uliopita timu inaelekea vizuri tu na hakukuwa hamna ile eneo. Sawa eh? Anaichezesha timu, wana viungo wachezeshaji wangapi Yanga kuchezesha timu? Una Pacome, una Maxi, una Azizi, Chama na wengine. Kwa hiyo nachokiongea hapa, Dube anatakiwa aanze kufanya jukumu lake mama la kufunga magoli, na maeneo kama haya ndio maeneo ambayo unatakiwa ujitokeze, kwamba hata kama mechi ilikuwa mbovu na hata kama ulikuwa ni striker ambaye hauna siku nzuri, lakini umeingia kambani kama Mzize ambavyo amefanya, na Mzize ndio mtu pekee ambaye sasa anaibuka na kufanya hizo kazi. Lakini kwa upande wa Tabora, wao walikuwa na nafasi chache tu, dakika 19 Chikola ameweka kamba, wakatulia tena, hakushambulia kabisa. Dakika 45 yes. Dakika 45 Chikola tena anaweka goli na kipindi cha pili wanamaliza shughuli. Mashambulizi yao yalikuwa machache tu, matatu. Ukiangalia shot on target wao zilikuwa 4 tu. Matatu kambani, moja shot on target ilikuwa ya Kuba na ndio ilikuwa ambayo ameidaka kawaida Diarra. Lakini angalia mashuti kwa upande wa Yanga, wao walikuwa na shot on target 5, 4 zikiwa zimekoswa, lakini moja ndio imeenda kambani. Lakini ukiona rais tofauti na hivyo, Tabora walifanya vizuri sana kwenye uzuiaji, wakiondoa hatari nyingi, interception nyingi, hivyo vyote tunavigusia. Lakini ushindi huu unatupeleka wapi? Tunaenda mpaka nyuma. Mara ya mwisho Yanga kupoteza michezo miwili mfululizo Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa mwaka 2019 tarehe 28 mwezi wa 5 dhidi ya Azam walipasuka goli 2-0, lakini pia tarehe 28 mwezi wa 9 2019, sawa walipasuka 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini michezo hii inakuwa mfululizo kwa sababu ilikuwa ndio imeongozana kwenye ligi, lakini ni msimu mmoja na msimu mwingine. Hii mechi ya 2-0 ilikuwa mechi ya mwisho ya msimu na 1-0 ilikuwa ni mwanzo wa msimu. Kulikuwa kuna gap hapa la pre-season na vitu vingine, lakini hii ya mfululizo nimeitafuta kweli kweli, nimeikosa tokea 2014, tokea data zangu nimeanza kuzinani, labda huko nyuma kuna watu wanaweza kunikumbusha, lakini tokea 2014 mpaka hivi leo Yanga hajapoteza mechi mbili mfululizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kwamba amefungwa leo kama alivyofungwa na Azam afu kaja kufungwa na Tabora, ni zamani sana. Lakini pia Yanga mara ya mwisho waliruhusu goli 3 na kuendelea 3 katika hii Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni 3-0, ilikuwa ni tarehe 15 Januari, wakati wakiwa na kocha Luke Eymael, uwanja wa Uhuru pale dhidi ya Kagera waliruhusu goli 3-0.
Lakini matokeo kama haya mara ya mwisho Yanga kuyapata ilikuwa 2018 tarehe 5 mwezi wa 5 tarehe 28 dhidi ya Azam FC wakipasuka 3-1 kama hivi ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo unaona watu wanafurahi, watu wanashangwe kwa sababu wameweza kuwa na consistency ya kushinda na kuto kupoteza kwa magoli mengi, lakini pia wamekuwa wakishinda mfululizo mara nyingi zaidi.